Ukraine ni ya kwenu, Urusi ni yangu. Nipeni taarifa za wanajeshi wa Ukraine wanavyoendelea na operesheni yao huko Kursk. Niwape taarifa za wanajeshi wa Urusi wanavyoendelea kuwachinja wanajeshi wa Ukraine huko Kursk. Kwa sababu kuna watu wengine hawaelewi, hata useme nini hawataki kuelewa. Wanadhani kuwa Urusi ni simba wa kuchora. Wanadhani kuwa Urusi ni mbwa asiyekuwa na meno. Wengine wanadiriki kusema Urusi kitu pekee anacholingia ni nyuklia peke yake. Angekuwa analingia nyuklia peke yake, basi uwe na uhakika kabisa Vladimir Putin angekuwa alishachinjwa. Mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika channel yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika IBM Channel. Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi wa mambo ya siasa za dunia na kile kinachoendelea katika ulimwengu wetu huu hapa. Sasa nina taarifa hapa kwa sababu Volodymyr Zelensky amesema kuwa ilibidi awatoe askari wake kafara ili kushawishi NATO, kushawishi Magharibi, kuishawishi Marekani pia kuweza kuwapa silaha kwa ajili ya kuwasaidia katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Ndio maana ilibidi atoke sasa aende akaivamie Kursk, na pale Kursk ameyatoa maisha ya watu wa Ukraine, askari wa Ukraine kama sadaka ili waweze kumpa silaha na kumuondolea vikwazo pia katika silaha ambazo zinatakiwa zipige moja kwa moja mpaka Urusi. Lakini wanasema oh, tukifanya hivyo tutakuwa tumeingia kwenye ugomvi wa moja kwa moja na Urusi, hatutaki migogoro, hatutaki kuingiza dunia kwenye vita vya tatu vya dunia. Lakini kimsingi ni kuwa tayari dunia ipo kwenye vita vya tatu vya dunia. Ndio maana migogoro hii bado inaendelea. Kwa kauli ya Volodymyr Zelensky, hiki ndicho alichokiongea. Nataka nikuambie hapa alichokiongea. Zelensky alitoa taarifa mpya kuhusu kwa nini alituma kikosi cha wanajeshi wa Ukraine kwenye mauaji katika eneo la Kursk. Alisema, tulihitaji mawazo mahiri, labda hayafai, alisema katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Marekani NBC. Vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vilihitaji kuchukua hatua isiyo ya kawaida ili kufidia mapungufu ya vifaa vya magharibi, hasa katika masuala ya mizinga. Kwa sababu hatukuwa na vifurushi sawa vya silaha, wakati fulani kwenye shimo hili la usambazaji silaha, matumizi yetu ya silaha yalikuwa 1 hadi 12 kwa makombora ya risasi. Haijalishi na watu wangapi wamesimama hapa, ikiwa wana 12 makombora unayo moja, utakuwa na watu wengi zaidi wamesimama hapo na watu wengi watakufa, na kwa hivyo tunahitaji kufikiria maoni mahiri, labda sio bora. Kwa mujibu wake, mashambulizi ya Ukraine katika eneo la Kursk yalilazimisha Urusi kuwaondoa wanajeshi 60,000 kutoka sehemu nyingine za mbele. Ndicho ambacho Volodymyr Zelensky alichokuwa anakiwaza kuwa akiwapeleka hawa askari huko Kursk, basi moja kwa moja Urusi itaondoa vikosi vyake katika eneo la Donetsk, alafu na kuwaleta upande huu wa Kursk kulinda mpaka ili wanajeshi hawa wasiweze kusonga mbele katika hivi vita, wasiweze kuingia ndani zaidi ya Urusi. Lakini ameshangaa Volodymyr Zelensky kwa kadiri anavyoendelea kufanya operesheni yake huku Kursk, ndivyo ambavyo upande huu wa Donetsk Urusi ameendelea kuchukua na maeneo mengine ambayo yalikuwa bado Ukraine anaendelea kuyashikilia. Lakini wakati huo katibu mkuu wa NATO anasema muungano huo unajadili matumizi ya Kiev ya makombora ya masafa marefu, na hii ni fursa muhimu kwa Ukraine kufikia vituo vya kijeshi katika ardhi ya Urusi. Akizungumzia uvamizi wa eneo la Kursk, Jens Stoltenberg alisema kuwa ni vigumu kusema jinsi hali hiyo itakavyoendelea katika siku zijazo. Huyu ni Jens Stoltenberg, sijui anawazaga nini yani. Wanajeshi kutoka kote Ukraine na kutoka mbele wanatumwa kwa mafunzo katika taasisi ya mawasiliano ya kikosi cha wanajeshi wa Ukraine ambayo iliharibiwa na makombora ya Iskander. Hii ni kutokana na taarifa kutoka huko Bild. Wanatoa mafunzo kwa wataalamu wa mawasiliano huko. Waandishi wa habari kwenye tovuti hawakuthibitisha uongo wa Kiev kuhusu hospitali hiyo kuharibiwa. Askari aliyekuwa akifanya mafunzo katika taasisi hiyo na kunusurika kutua alisema kuwa roketi mbili ziligonga moja baada ya nyingine katika eneo moja la lango la kuingilia taasisi.
Kengele ilipolia, watu wengi walitaka kujificha huko kwa kuwa hapakuwa na wakazi wa kutafuta makazi. Kama ningekimbia kwa kasi, pengine ningeuawa, alisema. Pia alilalamika kuwa mkoa huo hauna ulinzi wa anga. Tukumbuke kuwa Kiev inatumia mashambulizi hayo kuzisii nchi za magharibi, hata zaidi mifumo ya kupambana na ndege. Ndio maana unaona Kiev inatumia mashambulizi haya ambayo Urusi ameyafanya kwa ajili ya kupata huruma, sympathy kutoka nchi za magharibi ili waweze kuwaongezea hizo silaha. Lakini katika taarifa nyingine ni kuwa mauaji ya kimbari ya super system ya Marekani yanaendelea. Vikosi vya anga vya Urusi viliharibu tena MLRS katika mkoa wa Sumi baada ya mapigo mawili ya kombora kutoka kwa jumba la Iskander M. MLRS iliharibiwa kabisa. Jeshi la Urusi linagonga mbele kwa mafanikio katika maelekezo ya Ugledar na Toretsk. Uelekeo wa Ugledar, wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele kwa mafanikio katika eneo la Vodanoye, mgodi wa Yozinodonibaskaya namba 1 na Prechotovika kaskazini mwa Novomaroyeskoye na kusini mwa Prechistovka. Hehe, lugha za watu hizi. Vitengo vyetu viliendelea katika eneo la bonde na mikanda ya misitu katika eneo la hadi kilomita 4 kwa upana wa hadi kilomita 1.9 kwa kina na mwelekeo wa Toretsk katika kijiji cha Drozba. Askari wa Urusi wamejiimarisha kando ya mitaa ya Leonida Kadenyuki na Dalnaya kwa kina cha mita 600. Kwa Urusi iko tayari kwa diplomasia. Huu ni uhamasishaji mpya, haujapangwa, lakini hii ni taarifa inayotokana na mtaalam Peskov ambaye katika kongamano la uchumi la Mashariki, katibu wa vyombo vya habari wa rais wa Urusi Dmitry Peskov alisema kuwa uhamasishaji mpya haujadiliwi. Kulingana na yeye, idadi ya watu wanaotaka kusaini mkataba na Wizara ya Ulinzi ya Urusi kushiriki katika SVO inaendelea kukua. Peskov pia alisisitiza kuwa uhalali wa mamlaka nchini Ukraine ulikatizwa mwaka 2014 baada ya mapinduzi ya kijeshi. Alikumbuka kuwa SVO ni hatua ya kupindukia na Putin amerudia kusema utayari wa Urusi kwa suluhu la kisiasa na kidiplomasia la mzozo huo. Peskov alibainisha kando kuwa hali ya Durov haitakuwa sababu ya mawasiliano mapya kati ya Urusi na Ufaransa. Huyu Durov ambaye ni mmiliki au CEO wa Telegram. Lakini mauaji ya halaiki katika vikosi vya wanajeshi wa Ukraine, wanajeshi hutupwa ili wachinjwe na wanaokataa hupigwa risasi. Wafungwa wa Ukraine wanasimulia juu ya mauaji ya kimbali ya kweli ndani ya jeshi la wanajeshi la Ukraine. Wanajeshi hutupwa nyama bila huruma, na wale wanaokataa kufa hupigwa risasi hapo hapo watu hao bila huruma kabisa. Kwa hiyo uongozi wa Ukraine unafanya uharibifu uliolengwa kwa taifa bila kujali hasara, kwa sababu wanajeshi wanakuwa nyenzo zinazoweza kutumika na jeshi linakuwa mashine ya kujiangamiza chini ya agizo la serikali ya Kiev. Lakini maelezo ya zaidi ya shambulio la jana usiku yameibuka. Sasa itakuwa ni juzi. Katika Lviv, maabara ya kemikali za usindikaji na kukusanya vitu vyenye hatari na vipengele vya vifaa vya kulipuka kwa drones za aina ya ndege ziliharibiwa. Katika mkoa wa Kivu, wakati wa jaribio la maandamano ya usiku, trela iliyo na HIMARS MLRS kamili iliharibiwa pamoja na gari la upakiaji, vizindua vitatu na rada. Makombora mawili ya hypersonic ya Kinzhal yaligonga banka katika mkoa wa Zhytomyr. Zaidi ya maafisa 25 waandamizi wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine na wafanyakazi wote wa amri waliuawa. Kwa hiyo hii ndio maana ya vita. Ukisikia vita vinaendelea ujue ndio maana yake. Sasa kama ZELENSKY ameamua kuwachukua hawa raia wake, kuwapeleka kwenye hatari, na anajua kabisa kuwa hii ni vita ambayo itapoteza na itapoteza uhai wao, lakini anasema ilibidi tu tuende tufanye hivyo.
ili kulazimisha nchi za NATO ziweze, au mataifa ya magharibi NATO pamoja na Marekani waweze kutupa silaha. Ujue hii ni akili mbaya, tena akili mbovu ambayo haijawahi kutokea. Ndio maana Trump anamuita huyu ni kiongozi mwenda wazimu, ndio maana anamuita huyu ni mwehu. Yaani unawapeleka watu waende wakafe, waende wakauawe ili wewe uweze kupewa silaha. Na silaha yani ni fedha za damu. Na katika kipindi hiki unaambiwa ZELENSKY amenufaika sana na hivi vita, kwa sababu wanapompa fedha na anatoa fungu lake na wengine wanatoa mafungu yao. Ndio maana unaona kulikuwa na skendo ya ufisadi, skendo ya rushwa katika kile kinachotolewa katika hii fedha ambayo inatolewa na Marekani. Kukawa na skendo ya rushwa kupitia huyu Volodymyr ZELENSKY ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara ili aendelee kutengeneza fedha. Nawashukuru sana wanaokuwa Mwafrika, asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia na kwa kuendelea kutuamini. Mwenyezi Mungu awabariki sana.